Karibu mwanamichezo kokote pale ulipo katika Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa ya leo ikiwa ni Desemba 17. Jina langu ni Moses Mohamed na nikwambia kwamba hii leo tutakuwa tuna mengi sana ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Unafahamu fika kwamba kila inapofika Ijumaa tunafanya uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo. Niko naye hapa mwanamama binti mrembo Salama Ngale, karibu sana.
Asante, habari za usiku.
Salama mzima, lakini mambo yanakwenda?
Alhamdulillah. Ya, mambo yanaenda.
Timu 32 za ASFC zimeshapatikana. Okay.
Zimepatikana, lakini jambo kubwa zaidi ni hizi timu vigogo au timu pendwa zimeingia katika hatua inayofuata.
Zimeshaingia. Kwa hiyo tunakokwenda huenda zikakutana.
Bado sana. Mapema mno.
Lakini zitachezeshwa draw.
Draw, lakini naamini mapema sana.
Lakini huenda zikakutana.
Zitakutana.
Zikikutana. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Niko naye hapa Salama Ngale na tutakuwa tuna mengi ambayo tutakuchambulia hii leo. Tuianze Mshike Mshike Viwanjani kwa kukuambia kwamba Simba Sports Club imezindua rasmi kampeni ya ujenzi wa uwanja wao ikiwa ni na kauli mbiu ya TUMEAMUA, TUNAWEZA, SIMBA YETU, UWANJA WETU. Katika kampeni hiyo, mashabiki wa Simba wameombwa kuchangia fedha ili kukamilisha ujenzi wa uwanja huo. Kampeni hiyo imezinduliwa na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Hebu tumsikie mwenyewe anachotuambia.
Na leo hii tumekuja kuzindua kampeni kwa sababu tumepigiwa simu, tumepata comments nyingi, na kama klabu ya watu, klabu ya wenye nchi, tumepokea wito ya wadau wetu, na leo tunazindua kampeni rasmi. Tumeamua, tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu, pale Mo Simba Arena. Leo tunaamua, tunazindua kampeni yetu. Leo Bwana Fedha atakuwa anatoa ufafanuzi kuhusu namna bora ya kusaidia klabu yenu. Sio kwamba Simba tunashindwa, no, tunaweza na tumeamua. But tumepokea wito wenu. Tunajua wana Simba una nia na una hamu ya kuchangia klabu yenu na kitu kidogo au kikubwa, na tuliona kulingana na uzito ya wito wenu ni rasmi sisi kama klabu na mwenyekiti wetu kuzindua hii kampeni, na kule mbele mwezi wa kwanza tutakuwa nazindua zile mchoro na drawing. Kwa sasa bodi imekaa, kuna kamati maalum ambayo ilipewa jukumu ya kuanza michoro sio tu ya uwanja, kwa ajili ya training complex kwa ujumla, na ile zoezi bado inaendelea. Ripoti ya kwanza iliwasilishwa kwa mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Salim Abdalla Mwene, na bado bodi inachambua ile ripoti na inatafuta njia bora ya kuisqueeze na kuilaunch kwa ajili ya public. Kulingana na uzito wa hii project, tuliona kwamba lazima tuoneshe wadau wetu rasmi kwenye hafla maalum. Na kwa sasa, kwa sababu tumepokea wito, tumezindua kampeni. Mwezi wa kwanza yale michoro rasmi yataoneshwa kwa wadau wetu ambao ni wanahabari, ambao ni wanachama wetu, ambao ni washabiki wetu na wadau mbalimbali kwenye mpira. Na hivi karibuni tutatangaza lini itakuwa event na kadhalika. Leo Simba tumeamua tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu.
Ni afisa mtendaji mkuu huyo wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Naye Suleiman Kahumbu ni mhasibu wa klabu ya Simba, anatoa ufafanuzi namna ya kuchanga fedha.
Njia ya kwanza tumetumia mitandao ya simu ya kawaida ambapo ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Lakini njia nyingine tumetumia lipa namba. Kwa kutakuwa kuna lipa namba ambazo mitandao yote Tigo, Voda na Airtel Money. Kwa hiyo katika namba za Voda nitaomba nizitaje, lakini baadaye pia tutatoa katika platform zetu, tutatoa katika namna nzuri zaidi. Tutatoa ikionyesha namba na inasoma jina gani na namna gani ya kuweza kulipia. Lakini for now naweza nikaamua tu kutaja namba ili watu wazijue na waweze kuweza kurekodi. Katika mtandao wa Vodacom ambao ni M-Pesa tutatumia namba 0746 39 47 07. Narudia tena 0746 39 47 07. Kwa hiyo shabiki au mwanachama atakayehitaji kuchangia kupitia mtandao wa M-Pesa atatumia namba hiyo na jina litatokea Simba Sports Club Company Limited. Jina litakalotokea itakuwa ni Simba Sports Club Company Limited. Lakini kwa mtandao wa Airtel ambao ni Airtel Money, tumesajili namba inayosomeka kama ifuatavyo: 0693 68 97 68, 0693 68 97 68. Jina litatoka pia Simba Sports Club Company Limited. Lakini katika mtandao wa Tigo ambao ni Tigo Pesa, pia tumesajili namba inayosomeka kwa 0679 33 17 71, 0679 33 17 71. Namba hii pia itasoma jina Simba Sports Club Company Limited. Lakini ukiachana na mitandao ya Vodacom ambayo ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, tumesajili pia zinaitwa lipa namba. Wazoefu wa hizi mambo mtakuwa mnaona mkienda hata supermarket unaweza ukaskani na ukalipia, lakini unaweza kutumia lipa namba ambao ukafanya muamala kwa kulipa kupitia namba fulani. Kwa hiyo namba hizo naomba pia nizitaje katika Tigo ambao ni lipa namba, tumesajili namba 61 79 54, 61 79 54. Kwa mtu ambaye atahitaji kulipa kwa kutumia lipa namba atalipia kupitia namba hiyo na jina litakalotokea litatokea Simba Sports Club Company Limited. Lakini Airtel pia tumetengeneza namba maalum kwa ajili ya kuweza kukusanya mchango hiyo. Namba hii inasomeka pia nayo 95 45 45. Pia nairudia tena 95 45 45. Pia mtu akitaka kuchangia anaweza akachangia kupitia lipa namba ya Airtel ambayo nimeitaja. Lakini pia mtandao wa Vodacom, lipa namba ni 53 06 27 2. Hii namba na yenyewe tumesajili kwa jina la Simba Sports Club Company Limited. Narudia tena ni 53 06 27 2. Ukiachana na mitandao ya simu, pia tumewarahisishia watu ambao wanataka kuchangia kwa njia ya benki. Kwa njia ya benki tuna namba ya NMB Bank ambayo hii NMB account yenyewe ipo katika tawi la NMB ambao wanachama huwa wanaitumia account hii kuweza kulipa michango yao ya kawaida kama ile ada ya wanachama ya kila mwaka. Kwa hiyo namba hii na yenyewe naomba niitaje, ni NMB Bank, account number ni 22 30 66 00 07 1. Narudia tena ni 22 30 66 00 07 1. Jina la akaunti ni Simba Sports Club.
Salama Ngale.
Ndio.
TUMEAMUA, TUNAWEZA, Simba yetu, uwanja wetu.
Kauli mbiu ambayo inabeba dhima, inabeba uzito wa jambo lenyewe, inabeba safari ya kukamilisha kupata uwanja wa Simba. Unajua, moja ya changamoto ambazo hivi vilabu vikongwe inapitia ni kuwa na sehemu yao wenyewe, pengine kuenjoy kufanya mazoezi ya siri, lakini pia kuzifanya mechi kuwa za kwao na kupata vile ambavyo wanatakiwa kupata kama mtu ambaye anamiliki kiwanja chake.
Sawa.
Sasa ukiangalia kwa mazingira ya Simba, kwanza unawapongeza viongozi wa Simba kwa hatua kubwa ambao wanataka kupiga au wanapiga, lakini jambo la pili ni wito kwa mashabiki, kwa sababu kila kitu kinafanywa kwa sababu ya mapenzi ya mashabiki, nafanya mapenzi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Jamani.
Ndio maana kama umemsikiza Barbara anasema sio tu shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, hata mdau wa mchezo wa mpira wa miguu anayo nafasi ya kuchangia na akafanikisha hili jambo, kwa sababu watu ambao wanapata faida sio Simba peke yake.
Ni kweli.
Kwa mfano wazi tu, unaona Chamazi Complex pale.
Ndio.
Mara ngapi KMC Mtibwa wamekwenda kuomba mechi pale?
Zinakwenda kuchezea pale.
Mara ngapi Yanga Simba wamekwenda kuomba mechi za kirafiki pale? Maana yake
Tukukumbushe tu kwamba African Lyon na Nzega United wametoka kukipiga pale.
pale. Sasa kuna hayo mazingira ambayo kama Simba inafanikiwa, maana yake mpira pia Tanzania unaendelea kushinda kwa namna moja ama nyingine, lakini pia Simba anaendelea kunufaika zaidi kupata kile ambacho walikuwa wanakiota kwa kipindi kirefu.
Unafikiri kwamba Simba wakifanikiwa katika jambo hili ni kwa kiasi gani inaweza ikahamasisha vilabu vidogo, ukiachilia mbali wapinzani wao wa jadi Yanga, kuhamasisha vilabu vidogo na vyenyewe kuelekea katika hatua kubwa kama hii?
Kuna mchango mkubwa Na kuna faida chanya ambazo zinapatikana. Kwa nini nimetaja Chamazi ambako timu nyingi zimekwenda kuomba nafasi pale?
Ndio.
Mfano mdogo tu, juzi mechi ya kwanza ya ligi ilikuwa ni kati ya Mtibwa na Mbeya Kwanza. Mtibwa akiwa nyumbani amekwenda kutumia uwanja Mabatini. Amepita viwanja vingapi mpaka ameenda Mabatini? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza kuvuta taswira ya kawaida kwamba mimi nikiwa na uwanja wangu naweza kupata na nanufaika vipi, lakini pia nausaidia vipi mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Simba wanachokifanya kwanza kujinufaisha wao, lakini pili kuwakaribisha watu wengine na kuvutia watu wengine kwamba njoeni mcheze na nyinyi mpate wivu, mtengeneze viwanja vya kwenu, au na nyinyi jichangeni, tengenezeni mashabiki wenu na wanachama wenu wachangie ili muende mkapate kiwanja chenu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kusubiri ama ni jambo la muda ambalo linahitaji busara, hekima na uvumilivu pia kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu moja ya kitu ambacho takiwa kuwa wavumilivu. Kama walivumilia kupata sehemu ya kufanyia mazoezi, pale kuna viwanja viwili Bunju pale, uwanja wa nyasi asili na nyasi bandia, uwanja ambao unanufaisha under 20, unanufaisha Simba Queens ambao wanachezea mechi zao kama sehemu ya mechi za nyumbani.
Asili na
Simba Queens wanacheza pale. Hawa under 20 wanacheza pale mechi zao, manake unaona kabla uwanja hujakamilika au haujatokea tayari kuna faida ambayo inapatikana.
tayari manufaa yanaanza kupatikana.
Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo mashabiki, wanachama wanatakiwa kushikamana kwa kuzungumza lugha moja na viongozi wao ili wapate hiyo faida na waendelee kunufaika na kuwa na eneo kama lile.
Ukianza kumsikiliza vizuri sana Salama Ngale, unaweza usiache kabisa kumwambia atulie. Embu Salama, tulia kidogo, tumsikilize tena madamu. Huyu ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez, ili na sisi sasa lile jambo wana Simba tulipate vizuri sana. Barbara, tukusikie tena.
Hii tumekuja kuzindua kampeni kwa sababu tumepigiwa simu, tumepata comments nyingi, na kama klabu ya watu, klabu ya wenye nchi, tumepokea wito ya wadau wetu, na leo tunazindua kampeni rasmi. Tumeamua, tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu, pale Mo Simba Arena. Leo tunaamua, tunazindua kampeni yetu. Leo Bwana Fedha atakuwa anatoa ufafanuzi kuhusu namna bora ya kusaidia klabu yenu. Sio kwamba Simba tunashindwa, no, tunaweza na tumeamua. But tumepokea wito wenu. Tunajua wana Simba una nia na una hamu ya kuchangia klabu yenu na kitu kidogo au kikubwa, na tuliona kulingana na uzito ya wito wenu ni rasmi sisi kama klabu na mwenyekiti wetu kuzindua hii kampeni, na kule mbele mwezi wa kwanza tutakuwa nazindua zile mchoro na drawing. Kwa sasa bodi imekaa, kuna kamati maalum ambayo ilipewa jukumu ya kuanza michoro sio tu ya uwanja, kwa ajili ya training complex kwa ujumla, na ile zoezi bado inaendelea. Ripoti ya kwanza iliwasilishwa kwa mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Salim Abdalla Mwene, na bado bodi inachambua ile ripoti na inatafuta njia bora.
Ni afisa mtendaji mkuu huyo wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akieleza kwa kina na kwa uzito mkubwa sana namna ambavyo Simba imeamua na inaweza, uwanja wao, Simba yao. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, tuko naye hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Murtaza, hili ni jambo lako. Nini ambacho kimewasukuma sasa Simba Sports Club kuamua sasa kusema kwamba kwa wakati huu Simba yetu, uwanja wetu, tumeamua, tunaweza?
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye kipindi hiki jioni ya leo, lakini niseme tu kwamba kila jambo lina wakati wake wa kuanza, na kwa sasa Simba kwa mahitaji ya ukubwa wa klabu yenyewe, mahitaji ya kuwa na vifaa kwa maana ya miundombinu inayokizi katika kukuza na kuendeleza soka nchini, tumeitikia wito wa serikali ambayo imetoa mwongozo kwa kwanza kuweka incentives kwa timu au vilabu vyote vinavyoshiriki michezo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukaona sasa na sisi ni wakati mzuri tuweze kuanza ujenzi. Ni jambo ambalo limekuwa katika ratiba na mipango yetu kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tumeona ni wakati mzuri.
Maana matukio yanavyotokea pia yanachangia kusaidia kuweka msukumo wa utekelezaji wa mambo. Washabiki, wapenzi, wanachama wa Simba wamekuwa na presha kubwa kutaka sasa uwanja ujengwe.
Jambo zuri sana. Na mnafikiri kwamba mnadhani mnaweza mkafanikiwa katika kulifikisha lengo hili, na kama mnafikiri kwamba mnaweza mkafanikiwa, inaweza ikawachukua muda gani? Kwa sababu kuna pesa ambazo mnaomba kutoka kwa wanachama na wadau wengine wa soka.
Kwanza hatutumii dhana, tunatumia uhalisia wa mambo, kwa maana kwamba tumefanya hesabu ya uwanja wenyewe, lakini pia tumefanya tathmini ya mwitikio kutoka kwa wanachama, wapenzi na washabiki ambao wameonyesha nia na dhamira ya dhati katika kufikia lengo hilo. Kwa hiyo kutokana na chachu hiyo, tunaamini kabisa tathmini yetu iko positive. Tutajenga uwanja katika kipindi kifupi kijacho, na siwezi kutaja time frame kwa sababu ni jambo ambalo linahusisha taasisi nyingi. Kuna vibali ambavyo vinatakiwa vipitishwe, kuna taratibu nyingine za procurement, kwa sababu Simba pamoja kuwa yani inamilikiwa na wanachama, lakini ni public entity. Kwa hiyo lazima tuende katika procurement process, tumpate mkandarasi, mkandarasi apewe ratiba, tu mobilize, tuanze ujenzi. Kwa hiyo kukadiria itakuwa muda fulani ni si kweli, lakini kipindi kifupi kijacho tutakuwa na uwanja.
Kukadiria itakuwa muda fulani si kweli, lakini mnaweza mkakadiria pengine kutokana na idadi ya wanachama mlionao, wao wanaweza kwa mfano kila mwanachama mmoja akichanga kiasi gani huenda ikachangia kuhakikisha kwamba hili jambo linachukua muda mfupi zaidi.
Unajua, kinachochangia muda si kwamba idadi au kiasi cha fedha kilichochangwa au michango ya namna gani. Kitakachochangia muda wa ujenzi ni process.
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa Rais wa heshima wa Simba ameshatoa bilioni 2 ambazo zipo.
Sawa sawa.
Ukichukua hiyo peke yake, kama una mkandarasi anaanza ujenzi.
Sawa.
Kwa sababu humlipi fedha zote kwa wakati mmoja. Lakini sasa tunahitaji muda wa kufuata hizo taratibu za kisheria ambazo zipo kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini vile vile ushirikishwaji wa maeneo mengine ambayo ni mwongozo wa kiserikali, kwa sababu tukishatengeneza mahitaji na ramani inabidi tupeleke kwenye taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwanza kuthibitisha na kuapprove michoro ya hiyo uwanja kulingana na mahitaji na specification ambazo zimetolewa kwa kimataifa.
Sawa. Swali langu linalenga hapa. Tathmini ya gharama nzima ya ujenzi tayari mnayo, ama hata hiyo pia hamna?
Makisio yapo.
Makisio tayari mnayo. Kwa idadi ya wanachama mlionao kwenye kanzi data zenu rasmi, mnafikiri kwamba kila mwanachama huenda akichanga kiasi gani hii inaweza ikachangia kuharakisha hili jambo, ukiacha sasa hizi michakato mingine ambazo zinahusisha taasisi nyingine? Mimi nazungumzia katika ile eneo la fedha, kila mwanachama akitoa kiasi gani? Kwa mfano kama mimi nikitaka kuchanga sasa, kama ningekuwa mwanachama.
Sisi hatuangalii wanachama, tunaangalia wadau mbalimbali ambao wengine si wanachama wa klabu yetu, lakini tunaangalia mashabiki, wapenzi wa soka na taasisi nyingine ambazo ziko tayari kuwekeza pamoja na sisi. Na ukienda kwenye namba ya watu tunakadiria wastani wa chini tukipata watu wakichangia kati ya shilingi 30,000 mpaka 50,000 itakuwa. Lakini leo hii tunapozungumza kuna watu tayari wameshachangia, wengine wamechangia 100,000, wengine wamechangia 500,000, wengine wamechangia milioni 1. Kila mtu anatoa kiwango chake, na kama hivyo tumesema kwamba mtu mmoja tu ametoa bilioni 2. Si ajabu mwingine kesho akasema na mimi natoa bilioni 2. Kwa hiyo tukawa na watu 10, bilioni mbili mbili tayari tushapata bilioni 20.
Bilioni 20.
Simba wapo watu wengi wenye nguvu hiyo.
Kongole sana kwenu. Salama Ngale.
Ndio.
Mchango wa kuichangia Simba huu ni kwa wadau wote wa soka, si wanachama wa Simba peke yake. Wewe kama mdau wa soka, sizungumzii mchango wako Salama, lakini wewe pia unaweza ukahamasisha.
Sawa, ndio.
Hebu tuhamasishie watu wachangie hili jambo kwa sababu ni kwa faida ya soka lote la nchi yetu.
Ndio. Wajuzi wa mambo wanasema maendeleo hayana chama. Yaani haijalishi wewe ni upo mfuasi wa timu ipi. Na wasema chama hapa nazungumzia timu kwa maana ya either wa Azam FC, wa Ruvu Shooting, wa Kagera Sugar, yeyote yule.
Kama unaona hili jambo ni jambo la kimaendeleo au hili jambo ni jambo la kukuza mpira wa Tanzania, ni jukumu lako kufanya hivyo.
Asante sana. Murtaza, wewe umechaguliwa na katika kuchaguliwa kwako kuna kipindi maalum ambacho unahudumia katika hiyo nafasi yako ya mwenyekiti. Je, ungependa ndani ya kipindi hiki ambacho wewe unahudumu katika nafasi hiyo uiache Simba na legacy yako ya kuwa na uwanja wake, ama tu kuanzisha tu huu mwendo, hiyo peke yake inakutosha?
Kwanza mimi ni mtu ambaye naishi kwa kuamini kwamba leo naweza nikawa hai, kesho nisiwe na uhai, na hakuna mtu ambaye anaweza akakadiria uhai wake. Kwa hiyo hayo mambo ya baadaye kusema kwamba utagombea au utagombea, utakuwepo au utakuwepo ni kitu kingine, lakini subject ya msingi ni kwamba mimi nimekuta viongozi wenzangu waliotangulia wameshafanya na wameweka msingi. Kwa mfano, uwanja ulianza kutafutwa kipindi ambacho kilikuwa kabla hata ya Mzee Dalali, kabla ya Rage, uwanja ulitafutwa ukapatikana. Rage amefanya kazi yake, uwanja ukaweza kulipiwa, ukapata hati na vibali vyote. Akaja Mzee Dalali amefanya kazi yake, amekuja Aveva amefanya kazi yake, amekuja Salim kwenye kipindi kile cha umaliziaji amefanya kazi yake, amekuja Swedi. Hao wote ni wataja ni wenye viti wa klabu ya Simba ambao wametengeneza msingi. Simba ni timu ambayo inazingatia sana ile tunasema institution memory, kwa maana kwamba hatuandai mipango ya kukurupuka. Huwa tunaandaa, tunatengeneza projection yetu na tunatengeneza strategic plan. Kwa hiyo leo hii mwenyekiti anayeingia ndani ya Simba basi anatekeleza mipango iliyokuwa imeasisiwa na hao. Kwa sababu utaangalia mfano tu mwaka juzi wakati tunahangaika kupata viwanja at least vya kuanzia vya mazoezi, huyo ambaye leo amechangia bilioni 2 alichangia bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vile vya mazoezi. Lakini walionunua vifaa vilivyokuwa vile ni Aveva na Kaburu, na vikasimamiwa na vikaendelea kuwepo na mpaka leo viwanja vipo. Simba ni moja kati ya timu ambazo zina viwanja vyake. Hawakodi viwanja vya mazoezi. Itokee dharura tuna kodi, au tukiwa nje ya Dar es Salaam tuna kodi. Wenzetu wanatumia mara wanafanya mazoezi kwa huyu, mara wamekodi kwa huyu, kesho wako kule. Hata eneo lao nadhani limejaa taka tu pale sijui.
Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, tumeamua, tunaweza.
Ndio.
Simba yetu, uwanja wetu. Wanachama sasa hivi wa Simba wako mbele ya luninga zao wanakutazama, wanataka kusikia sasa kauli ya kiongozi wao, unawaambia nini?
Kwanza kabisa, msingi wa uchangiaji wa ujenzi wa miundombinu na vifaa vya maendeleo ya klabu ni jukumu na wajibu wa kila mwanachama, mpenzi na mshabiki. Tunapotaka timu ifanye vizuri, ni lazima ushiriki wetu pia, starehe na gharama. Sisi tumekuja hii leo tunaiongoza Simba, kesho tunaweza tusiwepo, lakini waliokuwepo kabla yetu sisi waliweka msingi, wametoa fedha, wametoa nguvu, wametoa muda wao, tumepata alama ya kuwepo Simba, majengo yapo mpaka leo yanaingizia kipato na kila mtu anajua kabisa alama kubwa ya Simba ni majengo yake ambayo yapo mtaa wa Msimbazi. Kwa hiyo kama wenzetu walivyojitolea kwa wakati ule, na sisi tujitolee ili tuweze kuweka kumbukumbu hiyo kwa vizazi vya sasa na vinavyokuja.
Nikushukuru sana Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Ni Murtaza Mangungu huyo akiwa anazungumza na Watanzania wapenzi wa soka, lakini pia mashabiki wa klabu hiyo kuelekea katika kufanikisha ile kampeni ya uwanja tumeamua, tunaweza, uwanja wetu, Simba yetu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Moses Mohamed pamoja naye Salama Ngale. Tutarejea hapa kwa ajili yako.
Nijua mimi ndo naondoka.
Klabu ya Simba kesho.
Nikawai chai.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka hapa nchini NBC Premier League, Simba Sports Club kesho inashuka katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba kuwakabili Kagera Sugar kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kuelekea katika mchezo huo, Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Seleman Matola amesema kwamba robo tatu ya wachezaji wao wanakabiliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo kifua na mafua, lakini pamoja na changamoto hiyo wapo tayari kupigania alama tatu. Kwa upande wao sasa, upande wa Kagera Sugar wenyewe wamesema wanataka kufuta uteja wa kufungwa na Simba katika uwanja wao wa nyumbani wa Kaitaba.
Tumekuwa na changamoto kidogo baadhi ya wachezaji, nafikiri karibuni robo tatu wachezaji wamekuwa wakiumwa mafua, kifua na homa za hapa na hapa, sijui kutokana na hali ya hewa, sijui na nini, lakini na baadhi ya watu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nafikiri ndio changamoto ambayo tunayo mpaka sasa hivi, lakini tunashukuru kwa kuweza kufika salama Bukoba jana. Mimi nafikiri sisi Simba tuna mechi rahisi, na usipoingilia Kagera, si kila mechi yetu sisi kwetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uwe bingwa inabidi umfunge bingwa, kwa sababu kwa hiyo sisi tunakutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo sio Kagera tu, kwa sisi tunajua kila game inakuwa mbele yetu sisi ni finali, na kila timu inakuja kucheza ili iweze kumfunga bingwa. Kwa hiyo tunajipanga kwa hali yoyote kwa kuweza kupambana na upinzani wa namna hiyo kwenye mpira.
Ni mechi, na ukiangalia wachezaji hawajasajili wachezaji wawili watatu, wamesajili wachezaji takriban 27. So wawili watatu wakikosekana, bila shaka najua kuna wengine watapatikana. Same thing na mimi. Mi pia najua kuna wawili watakosekana, watatu. Nina wale ambapo nimejaribu kupromote vijana kutoka kwa youth team wamekuja juu. So I'm happy nikiona kuwa wanaonesha, juzi wamecheza, nimeona mchezo wao. So kile nitasema ni Simba wamekuja, tunakaribisha. Mechi itakuwa mechi nzuri, na kile mimi najua ni nitajaribu mimi kama kocha kujaribu kuweza kuwakabidi tuwezavyo, maanake najua ni timu nzuri, lakini dakika 90 zitaamua.
Ni makocha hao wa vikosi vyote viwili, Simba pamoja na kile cha Kagera Sugar. Salama.
Ndio.
Msimu uliopita Kagera alipoteza nyumbani kwa kufungwa mabao 2-0. Unafikiri mchezo wa kesho unaweza ukawa una tofauti kubwa sana na mchezo uliopita?
Utofauti utakuwepo kutokana na aina ya matokeo ambayo yatapatikana, aidha ya kushinda au kufungwa au kwenda sare ama suluhu. Kwa hiyo matokeo tofauti yatakuwepo, lakini
Salama umeleta ubashiri hapo. Mimi najaribu kuuliza Salama hapa ni kwa sababu kwa mfano kama Kagera watafungwa tena mbili, maana yake itakuwa yale yale.
No, ndio maana
Unafikiri kwamba Kagera sasa hivi wanaweza wakawa bora zaidi kukabiliana na Simba ili wasije wakarudia makosa waliyofanya katika msimu uliopita?
itategemea pia na approach ya mchezo, inategemea pia Simba wataingiaje, inategemea pia Kagera wataingiaje, kwa sababu ukisema kufungwa magoli mawili matokeo yatajirudia, lakini Simba akifunga goli moja maana yake pia bado Kagera wamefunga katika uwanja wa nyumbani. So ndio maana nikasema itategemea dakika 90 zitafanya kitu gani au matokeo ya mwisho yatasema kitu gani, lakini kujirejea historia ama kuto kujirejea ni walimu saizi wana draft zao kichwani kwamba wanajua kesho nitaingia na huyu na huyu nitakwenda kucheza mechi, kesho nitakwenda na plani hii nitakwenda kushinda hii mechi.
Zitaamua nini? Robo tatu ya wachezaji wa Simba wanaugua. Hili unafikiri kwamba linaweza likaathiri kiasi gani ubora wa mchezo wenyewe, tukiachana tu na ukweli kwamba mabingwa watetezi huenda wakakosa ule uwezo wa kuwania hizo pointi tatu kesho?
Na ugonjwa hauna hodi, kwa hiyo ni changamoto ambayo Simba wanapitia, lakini kikosi cha Simba nadhani kina wachezaji wengi ambao mwalimu anaweza kuangalia akapata nafasi akawapa nafasi wakacheza, lakini jambo kubwa, swala la msingi ni kwamba Simba hawajaorodhesha wanaumwa ni kina nani.
Sawa.
Sasa hapo unaweza kuona kwamba kama ni kikosi cha kwanza maana yake itakuwa ni hasara. Na uzuri ni kwamba angalau kikosi cha kwanza cha Simba kimeanza kutafutwa ama kimeanza kuonekana au baadhi ya majina ya wachezaji yameanza kujirudia. Kwa hiyo isije ikawa wachezaji wakawa sehemu wale wachezaji 11 katika mechi zilizopita, au labda kati ya wale 14 katika mechi zilizopita ndo kwa asilimia kubwa mpata hayo maradhi. Maana yake ni kwamba itakuwa ni hasara kwa Simba, lakini kama mechi itachezwa maana yake itakuwa ni faida kwa Kagera kupata kikosi ambacho kitaonekana kuwa kama ni dhaifu. Japo Simba wachezaji wazuri ambao wanaweza pia kwenda kuamua matokeo.
Haya, Kagera Sugar wanaweza wakatumia nafasi hiyo, lakini pia wasiende wakiwa wamejisahau, kwa sababu Salama ametoka kutuambia kwamba wachezaji ambao wanaumwa wa Simba hatujawajua ni kina nani. Tugeukie sasa kwa watani wa jadi wa Simba wa klabu ya soka ya Yanga. Nikwambia kwamba kikosi cha Yanga kimewasili mjini Mbeya ikiwa ni safari ya kuelekea Sumbawanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa Jumapili Disemba 19, huku kikosi hicho kikiwa kinatarajia kulala hapo Mbeya na kesho asubuhi kuanza safari ya kuelekea kule mkoani Rukwa, Sumbawanga.
Safari ya kuelekea Sumbawanga ilianza uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kibosi bosi kabisa, wananchi wanaianza safari kwenda kusaka alama tatu mbele ya timu ngumu ya Tanzania Prisons.
Kocha Nasreddine Nabi anasema licha ya kuwakosa Yannick Bangala na Kibwana Shomari, lakini wachezaji waliopo wanaweza kuziba nafasi hizo na hatimaye kupata ushindi.
Avec les 3 points.
Sema nani, Prison ni timu ambayo mwaka jana tumecheza nao FL, imekuwa mechi ngumu na hii wapo kwa muda nzuri ya matokeo, lakini sisi tumejiandaa nzuri na anajua itakuwa mechi ngumu. Kwanza ni mechi ambao tunaenda kucheza away, ni mechi ngumu, lakini tumejiandaa nzuri na tuna imani kwa quality yetu tutapata matokeo mazuri.
Fiston Kalala Mayele kwa mara ya kwanza anaelekea Sumbawanga na kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na Pira Gwaride la Tanzania Prisons.
Sisi kwetu kila mechi na kila mchezo iko kama final. Tunasahau mechi ya Simba, hapa tuko focus kwa mechi ya Prison.
Yanga inakwenda kuwakabili Tanzania Prisons wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare mara mbili msimu uliopita. Hata hivyo, Yanga ya msimu huu inajivunia kikosi bora sanjari na matokeo mazuri wanayoyapata kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa upande wao Prisons, licha ya kuanza ligi kwa kusuasua, lakini mechi za hivi karibuni wamekuwa moto wa kuotea mbali, wakishinda mechi mbili, wakifungwa mechi moja. Mabeki wa Yanga Bakari Mwamnyeto na Dickson Job wana kazi kubwa ya kumkaba na kumzuia kinara wa mabao kwenye ligi kuu ya NBC Jeremia Juma Mgunda mwenye mabao 5 mpaka sasa na mchezaji bora wa mwezi uliopita.
Salama.
Ndio.
Yannick Bangala pamoja naye Kibwana Shomari hawatokuwepo kesho. Unafikiri hii inaweza ikautikisa ukuta wa Yanga na pengine kuwapa mwanya Tanzania Prisons?
Kutokana na aina ya mchezo wa Yanga na rotation ambayo wamefanya katika siku za karibuni, ni kweli pengo linaweza kuonekana, lakini bado wanao watu wa kufidia wazuri. Kwa nini nasema wachezaji wazuri wa kufidia? Ukiangalia eneo ambalo Yannick amekuwa akicheza, aidha mlinzi wa kati ama kiungo wa chini, kwa maana akiwa na yes, akiwa na wachezaji, akiwa na mwenzie pale Khalid Aucho.
Wa chini. Holding midfielder pale.
Lakini eneo ambalo Yannick amekuwa akicheza zaidi pale katika eneo la kiungo kwa wachezaji wawili, kuna Zawadi Mauya, kuna Mukoko Tonombe. Manake bado mwalimu ana machaguzi ya wachezaji wawili zaidi. Eneo la mlinzi wa kushoto tulimuona
Yasin Mustafa?
Yasini Mustafa, japo hii ni mechi yake, nafikiri ilikuwa ni mechi ya pili
Ndio. Tangu arejee kutoka katika majeraha.
tangu arejea kwa majeraha, lakini pia mchezaji alitoka KMC, Mwenda nafikiri ya Israel anayo Mwenda.
Sawa. Patrick Israel. Ndio yeye, ndio Israel Patrick Mwenda.
So unaweza kuona anaweza akawa sehemu ya kwenye kikosi pia cha kwanza na Yanga kanufaika naye. Sijasikia taarifa kuhusu Adeyum, lakini ni pia ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga kwenye kikosi hiko.
Na yeye pia.
Kwa hiyo mwalimu bado pia na machaguzi mengine, licha ya kwamba kile ambacho alikuwa anakiofa Kibwana Shomari kimeonekana kuwa bora zaidi.
Unajaribu kutuambia kwamba hiyo ndo tafsiri ya kikosi kipana. Haya, mechi nyingine ya kukatana shoka hapo kesho ni baina ya Azam FC dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi.
Na kiujumla kwa mchezo wa kesho, katika timu yangu maandalizi yako vizuri kabisa. Hatuna mchezaji yote ambaye alikuwa majeruhi. Tumemaliza mechi yetu ya FA kwa kupata ushindi wa goli 4 na tunaitizama mechi yetu hii ya mbele katika ligi na Mbeya City. Tulikuwepo na mwalimu George ameondoka, na sasa hivi tunaendelea na maisha, ndio maisha ya mpira. Lakini kwenye unaposema mwendelezo wa timu, kwa watu wanaweza kuangalia wakaona kwamba labda sisi tumeteleza au tupo katika nafasi mbaya. Hakuna nafasi mbaya, kwa sababu mabadiliko ya kikosi inategemea na wachezaji jinsi vile unavyotrain nao mazoezini. Mwalimu aliondoka, alikuwa na plani yake, na sisi tumekuja, tumeangalia, tumeona nani ambaye anaweza kuanza katika mechi iliyopita na mechi hii. Nadhani kuna kitu ambacho kitakachokuwa mwanzo na sasa hivi tunahitaji kwamba tufikie katika malengo yetu tuliopanga sisi kitimu, lakini hatuangalii kwamba mwalimu aliondoka au kwamba kuna tupo katika nafasi mbaya. Ligi ngumu, ligi ngumu kama mnavyoiona, ligi ya mwaka huu ina upinzani mkubwa, na tunaenda kucheza na Mbeya City. Tunawaheshimu Mbeya City, na Azam na Mbeya City wakikutana au tukikutana inakuwa mechi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa mimi kama mwalimu kwamba tumejiandaa, tunawaheshimu Mbeya City, Lakini waje kuangalia burudani.
Utayari, kila mtu yuko tayari na kila mtu yuko tayari kwa mchezo except wale ambao wana injury, but watu wengine wote ambao wako timamu watakuwa tayari kwa mchezo.
Salama. Azam FC wanakwenda kuwa wenyeji wa Mbeya City. Utakumbuka Salama kwamba hii itakuwa ni mechi ya kwanza katika ligi kuu tangu Azam FC waachane na kocha George Lwandamina. Benchi la ufundi la muda limefanya vizuri katika mechi ya ASFC, Azam Sports Federation, wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Green Warriors. Unafikiri kwamba kesho benchi la ufundi hili katika ligi kuu tutarajie nini? Ukiangalia kwa kutazama performance ya wachezaji katika mechi ya ASFC, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo umeyaona?
Mabadiliko makubwa kwenye mechi iliyopita ya Azam Sports nafikiri yalikuwa kwenye uhuru wa wachezaji uwanjani. Hakukuonekana kama vile kuna maelekezo mengi kwenye vichwa vyao au kuna mzigo mkubwa katika namna ambavyo wanatimiza majukumu yao. Timu ilikuwa na flow, timu ilikuwa inacheza. Unaiona kabisa kwamba timu hapa sasa inatafuta goli. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri kwenye ile mechi, mara baada ya kupata goli la kwanza, timu yule Mbombo aligongesha miamba mara mbili. Lakini bado timu ikatengeneza nafasi zaidi ya 4 mbele. Wakashindwa kuscore magoli, lakini nafasi ilitengenezwa, maana yake timu ilikuwa na flow nzuri. Na wakati huo tayari wana target moja. Kipindi cha pili, aina mabadiliko ambayo yalifanyika, wachezaji walioingia, Prince Dube unamuona anaingia kambani mara mbili, unamuona Never anapiga free kick ya viwango kabisa anapata goli katika kipindi ambacho free kick hiyo ambayo alikuwa anapata katika siku chache nyuma alishindwa kutumia, pengine alikuwa na mzigo mkubwa ambao ulikuwa unamsumbua ama pressure ilikuwa katika mabega yake, lakini juzi anaonekana kurelax akacheza mechi. Kwa hiyo nafikiri hata katika mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City, jambo kubwa ni kwamba maelekezo asiwe mengi, wachezaji wakacheze mechi. Ya maneno asiwe mengi, wachezaji wakacheze mechi. Hayo masuala mengine yanakuwa ni mpango kazi katika mechi husika, lakini kingine hata squad ambayo ilichelewa katika mechi iliyopita inawezekana pia ikawa tofauti katika mechi hii.
Salama, kuna swali moja ambalo utakuja kunijibu hata ikiwezekana tukiwa tuko peke yetu. Azam FC walishindwa kwa sababu Lwandamina alishindwa kupeleka falsafa zake kufanikiwa, au kukosekana kwa Prince Dube katika kipindi ambacho Lwandamina alikuwa anamhitaji sana ndiko kulikopelekea Lwandamina kushindwa ile kazi yake. Tuendelee kuangazia michezo mingine ya ligi kuu soka hapa nchini, NBC Premier League. Nikukumbusha kwamba hii leo kulichezwa michezo mitatu na mchezo ambao umemalizika katika majira ya saa 3 hivi kasoro usiku ulikuwa kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Polisi Tanzania. 1-1 ndiyo matokeo. Salama, wewe kwa namna ulivyowaona Dodoma Jiji pamoja na Polisi Tanzania, wewe huoni wale jamaa kama ilifika hatua wote wakakata moto?
Sio kukata moto, mechi ilikuwa mechi nzuri ya kukimbizana.
Sawa.
Kila mmoja kwa anapata nafasi, lakini kwangu mimi aliyekata moto zaidi alikuwa ni Polisi. Sababu unaona Dodoma alipambana mpaka dakika za mwisho. Alitengeneza mazingira ambayo pengine hata akitoka kwenye mechi na alama moja, mwalimu anaweza akamwambia vijana wake kwamba kweli nimepata alama moja ambayo tumeondosha alama mbili, lakini nimeona jitihada zenu. Kama nimeona juhudi zenu kutokana na mazingira waliokuwa nayo. Walipress sana, walifanya mashambulizi, lakini bado unaona hawakuwa na bahati.
Sawa. Na tukitazama hilo ndio goli la nani sasa?
Goli la Dodoma ya.
Goli la kusawazisha hili la Dodoma, kwa sababu kama utakumbuka walitanguliwa.
Na walijifunga.
Salama, ule ni uzembe ama ni ujanja wa mfungaji?
Kuto kucheza mechi kwa dakika 90, hiyo pia ni changamoto kwa sababu ukiangalia mazingira waliokuwa nayo, pressure ilikuwa kubwa sana kwa upande wao, lakini aina ya shambulizi alikuwa zito.
Sawa.
The same pia goli ambao wao wanafunga, goli lao ni hili ambalo wao pia wamefunga. Hakukuwa na pressure kubwa ambayo amepigwa, mchezaji tu mwenyewe ameenda amejifunga, umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ambayo kupoteza umakini, pengine mazingira ya pressure mchezo alichagiza, lakini kwa goli la Dodoma Jiji naweza nikasema kwa kiasi kikubwa mabeki ama wachezaji wa Polisi Tanzania walikuwa wametoka mchezoni ama hawakuwa mchezoni kwa wakati ule.
Aha. Geita Gold leo walikuwa wanakipiga na Ruvu Shooting.
Ndio.
Jioni Ruvu Shooting analazwa na viatu.
Wanapata ushindi wao wa kwanza katika ardhi yao nyumbani. Ushindi ambao ni muhimu sana, na pengine pattern ya Mgole pamoja na Daniel Yanga inaonekana kufanya kazi, wamekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo unamsifia ama utampa credit mwalimu Fred Felix Minziro kwa uvumilivu wake na namna ambavyo timu ilikuwa inacheza. Mechi ilikuwa ngumu mara baada ya Ruvu Shooting kupata goli kwa maana kurejesha, lakini unaona vijana kukata tamaa na ilikuwa ni mechi nzuri ya kutazama. Kwa hiyo pongezi kwao, lakini kuna kitu ambacho kinaonekana kubadilika kwa upande wao zaidi.
Salama, Ruvu Shooting wameruhusu magoli ambayo moja wameruhusu mapema kabisa, yani alfajiri, alafu jingine wamekuja kuruhusu Jioni kabisa, yani jua lishazama. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba mwanzoni kabisa concentration ya wachezaji haikuwa kubwa na mwisho kabisa walisha relax wakaona kwamba hii game inaisha kwa suluhu. Tafsiri yake ni nini haswa?
Nilichokujibu kwenye mechi iliyopita nitakujibu na hapa pia. Mechi inachezwa vipindi viwili tofauti. Dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili. Mechi inavyoanza kila mmoja anaanza kwa approach ya peke yake. Leo Geita walikuwa wana kasi sana. Kipindi ambacho wao wanapeleka mashambulizi kana kwamba Ruvu Shooting wanawasoma Geita wanakwenda kufanya nini? Wakaruhusu goli. Wanakuja kurudisha. Dakika ambazo nasema mechi imemalizika, wao wanakuja kufunga goli. Maana yake Ruvu waliamini tumaliza mechi tupata alama moja ugenini. Wakati mechi haijaisha mpaka mwamuzi aseme
Imemalizika. Salama. Juma Nyoso ana muda mrefu sana hatujamuona katika NBC Premier League. Lakini pia Nchimbi. Hawa wote leo hii wamecheza kwa upande wa Geita Gold. Unafikiri kwamba uzoefu wao, ukongwe wao katika ligi kuu umechangia chochote katika ushindi huu?
Kwa Juma zaidi, kwa Ditram Nchimbi ya kupata nafasi sikumuona kwa kiwango hiko au kwa mabadiliko hayo, lakini kwa Juma Nyoso ameenda kuongeza kitu.
Kwa Juma Nyoso
Unajua moja ya vitu ambavyo walikuwa wana haha sana Geita ni kupata watu ambao wana ukomavu, wana uzoefu mkubwa hasa katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo leo kumpata Juma Nyoso maana yake wana mtu ambaye ana uzoefu wa ligi kuu kwa muda mrefu, lakini pia amehudumu kwenye nafasi ya ulinzi pia kwa weledi wa hali ya juu.
kwa muda mrefu.
Msimu uliopita alikuwa anacheza Ruvu Shooting.
Naam.
Ruvu Shooting ambayo ilikuwa inaanzisha mashambulizi kutoka eneo la mabeki wa kati.
La defenders.
Beki wa kati ambaye alikuwa pia Juma Nyoso. Kwa hiyo kuna namna ya kuhimili pressure, namna ya kuanzisha shambulizi, namna ya kuambia mwenzako kwamba tufanye hivi. Kwa hiyo unaona faida ambayo wamekuwa nayo.
Wauaji wa Kusini Namungo FC hii leo wameng'ara. Wameenda kuwauzia watu korosho huko Mbeya.
Wameshinda lakini mimi sijaridhika.
Sawa.
David Molinga nafasi mbili za wazi anashindwa kutulia kwa ukomavu waliokuwa nao. Wanaondoka sawa na ushindi, lakini ushindi ambao kwangu mimi ni mwembamba ambao wangeweza kuondoka na ushindi zaidi ya huu. Pengine Mbeya Kwanza ile dhana ya kipindi cha pili endelea kuwatafuna kwamba wanafanya vizuri, lakini pia nafikiri ipo haja ya kuendelea kujitafuta au kujiangalia kwa namna ambavyo wanaingia kwenye mechi ama kipindi wanafanya warm up. Ukiangalia hii mechi haina tofauti na baadhi ya mechi ambazo Mbeya Kwanza wamecheza. Wanakuwa koloo sana kipindi cha kwanza mechi inavyoanza, kitu ambacho kinawafanya wao kutumia nguvu kubwa kwenda kujilinda au kutengeneza mazingira ya mechi kuwa katika upande wao. Unachukua muda mwingi ili mechi waimiliki wao. Unaona kipindi cha kwanza dakika 20 zote Namungo alikuwa hapo mchezoni, lakini dakika 15 za mwisho Mbeya Kwanza wanarejea mchezoni. Kipindi cha pili Mbeya Kwanza wanachukua mchezo, wakati huo Namungo kazi yake kujilinda, na alikuwa na watu ambao wameweza kufanya kazi ya kujilinda kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Mbeya Kwanza wasipostuka kwa huu mchezo wa kuwa wako low katika kipindi cha kwanza, halafu wanakuja kuwa katika high tense kwenye kipindi cha pili, wakipata timu ambayo inajua sana kujilinda kwenye kipindi cha pili, wataendelea kupoteza.
Ni mechi yao ya tatu ya nne wanaendelea kupoteza hii mfululizo. Maana yake wanaipitia kipindi kigumu. Na sasa hivi ligi kuu inakuelekea tayari kila timu ishachanganya. Tumeona Mtibwa ameanza kupata matokeo. Kuna baadhi ya timu zingine zimeanza kuchangamka kina Prison. Kwa hiyo kwa mazingira haya kama sipoamka sasa hivi inaweza kwenda kumgharimu.
Anayekuja kucheza na Mtibwa huku mbele, tumkumbushe kwamba Mtibwa akatoka kumpiga mtu goli 7-1. Chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kimewataka wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo mjini Tabora kujiweka tayari kwa ajili ya kupokea wageni kufuatia mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League unaokwenda kuzikutanisha timu za Simba na KMC utakaopigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini humo. Katibu mkuu wa Tarefa William Mpangala amezungumza na waandishi wa habari kuhusu mchezo huo utakaopigwa Desemba 24 mwaka huu, ambapo wadau na mashabiki wa soka walikuwa wakiusubiri kwa hamu kubwa baada ya kupata tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba timu hizo mbili zitakuja kuwasha moto katika nyasi za Ali Hassan Mwinyi Stadium katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo timu ya KMC ndio itakayokuwa wenyeji ikiwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club.
Simba, mechi ya KMC versus Simba ambayo itafanyika tarehe 24, mechi namba 78. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru KMC kwa kutuletea mechi hii ambayo itatusaidia sana kusisimua soka la Tabora, lakini itatusaidia sana katika kuinua uchumi wa Tabora. Tunatarajia kutakuwa na ongezeko kubwa la mzunguko wa fedha. Ni wasii wana Tabora katika kupokea wageni wetu, wafarijike.
Lakini niwasihi pia wafanyabiashara wa vitu vya asili vya Tabora wasogee uwanjani. Maandalizi ya uwanja kama mnavyofahamu, uwanja unatumika saizi, tuna ligi Champions League, tuna First League. Hali ya uwanja sio mbaya, japokuwa mvua haijarudi katika kiwango kinachopaswa, ila tunaendelea kumwagilia, tunaendelea kuutunza na leo usafi umeshaanza kufanyika. Kwa hiyo hali ya uwanja haina shida sana, kwa sababu bado unatumika na championship. Kwa hiyo hali ya uwanja haina shida, iko vizuri, pitch iko vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kwenye swala la uwanja hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tujiandae kupokea wageni.
Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mkoani Mtwara wamehimizwa kutumia fursa ya kununua kadi za wanachama na kuhudhuria mikutano maalum inayohamasisha na kutoa maelekezo inayolenga kujenga umoja ndani ya klabu hiyo. Mwenzetu John Kasembe anafafanua zaidi.
Hafla ya uzinduzi wa tawi la mashabiki wa klabu ya Simba halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara. Mashabiki hao wamepokea wito huo baada ya kadi zaidi ya 240 kugawiwa kwa wanachama wapya. Mapema akizindua tawi hilo, mwenyekiti wa mashabiki wa Simba mkoani Mtwara akawahasa mashabiki hao na baadhi ya viongozi wake kutumia fursa hiyo kuwahimiza wanachama kusimamia misingi ya klabu yao.
Mchakato wa uanzishwaji wa tawi la Simba Sports Club ulianza tangu mwaka 2015 hadi kufikia leo tumefikisha mashabiki 66 tuliokamilisha vigezo vinavyotakiwa na klabu ya Simba Taifa. Na
tusiingize udini, tusiingize ukabila, tusiingize usiasa. Hivyo vitu hivyo haturuhusu katika mambo yetu ya mpira wa Simba.
Na katika vitu hivi ya Simba, kauli mbiu yetu ambayo tunaichukua ni Simba nguvu moja. Simba nguvu moja.
Kama na Simba popote pale ulipo, kama hujapata kadi, ofisi sasa hivi imefunguliwa, iko wazi.
Kwa mujibu wa viongozi wa mashabiki wa mkoa wa Mtwara, kasi ya uzinduzi wa matawi na usambazaji. Katika hafla ya uzinduzi wa tawi la mashabiki wa klabu ya Simba halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara, mashabiki hao wamepokea wito huo baada ya kadi zaidi ya 240 kugawiwa kwa wanachama wapya.
Tumeamua, tunaweza. Mshike mshike ni yetu na nini? Salama Ngale ndiye ambaye atakayetuhitimishia mshike mshike hii leo. Salama.
Naam.
Tuhitimishie.
Kwa sababu jambo kubwa ilikuwa ni Simba. Swala zima la kampeni ya uwanja. Tuanzie hapo.
Tumeamua, tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu.
Tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu. Tuna usiku mwema.
Tafadhali wewe mpenda soka, wewe mpenda michezo, wewe mpenda burudani, tafadhali ichangie Simba ili tuweze kuwa na viwanja vya kimataifa hapa nchini. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Mshike Mshike Viwanjani hii leo Ijumaa Desemba 17. Mimi ni Moses Mohamed pamoja na mchambuzi wangu Salama Ngale, tukutakie usiku mwema.